Hii leo si tumekuja hapa kuongelea swala ambalo mliona hivi majuzi, gavana wetu wa Kakamega Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya alireshuffle cabinet yake. Hiyo reshuffle inamaanisha alichukua tu wale viongozi waliokuwepo na akabadilisha, akatoa kwenye hii wizara hii kupeleka kwenye hii ingine. Mjuavyo kabisa, hii serikali yetu ya Kakamega kuna projects mingi zenye zimekuwa stalled, hazijafanywa. Ukiangalia kwa ile bajeti kulingana na Auditor General ya 2014 2015, wakati alikuwa anafanya projects mingi, ilikuwa tulikuwa na ECD Malava College, saa hizi hakuna. Ukiangalia uwanja yetu hii ya Bukhungu Stadium, every financial year 99 million, hiyo uwanja haijaisha. Ukiangalia hospitali yetu kule ya referral bado pia haijaisha. Ukiangalia hizi soko ambazo walianzisha, soko hizi ndani hazina choo, hakuna maji, hazijaisha. Ukiangalia mabarabara ingaje ziko negatively skewed, zimejengwa upande wa chini peke yake, hizo barabara pia drainage system na vitu vingine haijaisha. Na hizi miradi yote inafanywa na hawa mawaziri ambao ametoa kwenye wizara moja kupeleka kwa ingine. Sisi hatukutaka Oparanya kutoa waziri kutoka wizara moja kupeleka kwa ingine. Tulitaka Oparanya atume hawa mawaziri nyumbani, atuletee mawaziri ambao wataleta maendeleo, kwa sababu Oparanya mwenyewe amepotelea kwa siasa ya kitaifa. Kwa hivyo kama yeye anataka kupotelea kwa siasa ya kitaifa, tunataka alete watu ambao watafanya maendeleo. La pili na muhimu sana, wajua kwamba katiba yetu ndio inaleta miradi na inasema miradi jinsi nitakana ijengwe. Ukiangalia kwa wale mawaziri, waziri wa kutetea wale maslahi ya watu wa viwete hakuna. Ukiangalia waziri pale wa kutetea masuala ya vijana hayuko. Hata waziri mwenye ametolewa Bwana Mahanu kutoka Likuyani, yeye ni mzee, mtu mzee wa miaka 50, mtu mzee wa miaka 40, atajuaje mahitaji ya kijana wa miaka 18? Kwa hivyo tunataka tumwambie Gavana Oparanya, wewe jua kwamba ulichaguliwa kura na watu wa Kakamega. Ni watu wa Kakamega kwanza walikuchagua, ndio hata wewe ukapata kuwa Council of Governors Chair. Kwa hivyo kama ni jukumu ambalo uko nalo ni kufanyia watu wa Kakamega miradi kwanza, na kama utajikita kwenye siasa za kitaifa uachane na kusaidia watu wa Kakamega, sisi tutaungana vijana kwa wamama na wazee. Na hizo vitu zenye unasema unataka sijui kukuwa deputy prime minister, sijui uko nini, tunaenda kupinga. Na kuna sehemu hapa Kakamega hata kutembea kwako itakuwa ni ngumu.